Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuahidi wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja pamoja na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ya kwamba ataweza kujiondoa katika siasa katika taifa hili la Kenya na kupigania wadhifa wa kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Mtazamaji, leo hii habari hizi zinazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana ni kipi ambacho kitaweza kumkumba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo kupata wadhifa wa AU hautaweza kufanikiwa kama alivyoweza kuahidi Mheshimiwa Rais William Ruto, na pia kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto, mipango aliyokuwa nayo kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi kwamba uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza haungeweza kuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupoteza katika nafasi yake ya uwenyekiti katika AU. Hivyo basi, endapo hilo litaweza kutokea, uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza uko tayari kumtengea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga afisi katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto ili waweze kushirikiana kuimarisha uchumi katika taifa hili la Kenya. Hii ni wazi kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia akaweza kupata wadhifa mkuu katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, ushirikiano huu idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanasubiri kutokana ni kipi ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kukifanya, kwani sote tunafahamu kwamba matamshi yake ya hapo mbeleni dhidi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yalikuwa si ya kufurahisha. Ila mtazamaji, ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.